Naibu mwenezi wa ACT Wazalendo Taifa, Shangwe Ayo, amewaambia wakazi wa jimbo la Shinyanga mjini kuwa mwaka huu ubaya ubwela, na kusisitiza kuwa kama waliopo madarakani wanataka uongozi basi hata wao wanataka, ili kuleta mabadiliko mjini Shinyanga, kwani ni mji mkongwe lakini hauendelei. Akihutubia katika mkutano wa hadhara mkoani Shinyanga Julai 6, 2025, Shangwe amewataka wananchi kuachana na uoga ambao amesema umetumiwa kama nyenzo ya Chama cha Mapinduzi CCM pamoja na serikali ili kuendelea kubaki madarakani. Aidha, amesema kuwa uoga hauna manufaa kwa wananchi na haujawahi kuleta haki wala maendeleo yoyote. Amewakumbusha wananchi kuwa mamlaka ya nchi ni yao na si ya chama chochote cha siasa, polisi wala chombo kingine cha dola. Pia amesema kwa kuwa kila Mtanzania ana haki ya kushiriki mabadiliko ya taifa kwa uhuru na bila uoga. Katika kuelekea uchaguzi mkuu mwezi Oktoba, Shangwe amewahamasisha wananchi wa Shinyanga kujitokeza kwa wingi kupiga kura na kuhakikisha wanalinda kura zao. Ameeleza kuwa wananchi wa Shinyanga wamekuwa wakikumbwa na changamoto mbalimbali zikiwemo barabara zisizopitika, huduma duni za afya na kilimo cha mazao kisichokuwa na matokeo chanya, hali inayowafanya kuishi katika mateso ya muda mrefu. Hii ni ABT Media na mimi ni Irene Nziku.
Tunajua mmejazwa woga, na huu woga ndio mtaji kwa Chama cha Mapinduzi na serikali. Wamegundua ili waendelee kubaki madarakani ni lazima nyie muwe waoga. Sasa niwaambie wana Shinyanga, uoga haujawahi kuleta matunda kwa yeyote. Ukiwa muoga hautopata haki yako. Hakuna mtu anayepata haki kwa uoga. Tukumbuke mwenye nchi ni wewe mwananchi, sio CCM, sio polisi, sio chombo chochote cha dola, sio mwenyekiti wao Chama cha Mapinduzi wala mtu yoyote. Nchi ni yetu sote. Sasa niwaambie leo, uoga mwisho. Oktoba tutaenda kupiga kura kwa wingi na tutalinda kura zetu. Na mwaka huu wana Simba wapo. Wana Simba wapo. Sasa Wayanga msaidie kuwajibia wana Simba. Na mwaka huu ubaya hawajasikia. Mwaka huu ubaya. Kama wao wanataka na sisi tunataka. Kama na wao ni viongozi na sisi viongozi, ni lazima tuwakomboe wana Shinyanga na madimbwi ya kwenye barabara. Ni lazima tuwaokoe wana Shinyanga na huduma mbovu za afya. Ni lazima tuwaokoe wana Shinyanga na kilio cha mazao. Tunajua mnateseka, hakuna mnachokifanya kinafanikiwa. Mimi nilikuwa namwambia wenzangu kina Ntobi wakati tunakula, hii Shinyanga tangia nazaliwa iko hivi hivi, na kuwa hivi hivi, na karibia na uzee Shinyanga chafu hivi hivi. Alafu mnaikumbatia Chama cha Mapinduzi. Shinyanga inafahamika muda mrefu, lakini kila siku iko hivi hivi. Ni kwa sababu ya serikali dhalimu, serikali mbovu ya Chama cha Mapinduzi. Wangapi wanakubaliana mwaka huu ni ulinzi wa kura? Piga punga mkono juu. Oktoba!